Kitu kimoja, unajua kadri ya siku tunazidi kutokuamini kwa sababu tulivyokuwa tunafikiria na tunavyokuja kuviona uwanjani ni vitu viwili tofauti. Unakuwa ujutii kutoa 5,000 yako au kiingilio chako kuja kuiangalia Yanga. Umenielewa bwana? Yaani mimi naona kila siku tunapata furaha. Ila mimi leo nimefurahishwa na jambo moja sana. Kabla mpira kwanza nilikaa sehemu moja hivi na Masau Bwire. Mpira ulivyoisha nimezunguka nimekuja kuonana naye huko, namuuliza ndugu yangu vipi? Style niliyomkuta nayo kusema unajua ile midoli wanaovalishwa nguo Kariakoo wale ya matangazo ya midoli ile kama mijitu inakaa hivi. Masau Bwire kaka vile ndani ya nusu saa. Sasa kamuuliza ndugu yangu vipi? Anijibu. Mwisho wa siku kuna mwenzie anakuja kumuita anafanya hivi mkono, anatetemeka. Nikamwambia jamani muacheni, muacheni. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu Masau Bwire, Yanga hii sio Yanga ile. Yanga hii imebadilika. Hii Yanga sio ya kuipapasa. Yaani Yanga itakuletea matatizo, inaweza kukupa hata ugonjwa wa kisukari au pressure. Kwa hiyo unaposikia unakutana na Yanga, unatakiwa uwe na discipline Masau Bwire. Maneno alopolopo mwachie Haji kwa sababu ndo mwenye staili zake au maneno hayo. Lakini Masau Bwire, kwanza sisi tunakurespect. Tunajua wewe ni mwongeaji ambao ukiamua kuongea unaongea kispoti, unaongea kimichezo. Timu yako ikielemewa unasemaga ukweli. Timu yako ikifanya vizuri unatamba na vizuri tu. Lakini kwa mchezo kama uliochezwa leo, wewe mwenyewe Masau Bwire mpaka umeshikwa shoku leo, umeuona kwa sababu ni mchezo ambao yani umekushtua, ukutegemea. Umeelewa bwana? Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba wapenzi wa Yanga tuendelee kuwa na subira, tumwamini mwalimu, tuamini wachezaji, mambo mazuri yanakuja next season kwa sababu Saido yupo jukwani leo, lakini mechi ijayo pia yupo jukwani. Baada ya mechi hiyo atacheza, tutaona, kwa sababu wewe muangalie leo Kisinda kitu alichokuwa anakifanya. Sasa pale tungempata kama yule Saido anapiga tu vichwa. Pap, ina maana leo tungeshinda magoli zaidi ya 10. Mimi niseme tu Yanga itakuwa vizuri, kwa hiyo tuwe wavumilivu.
Mnaenda sasa, mnaondoka, mnaenda kucheza na Mwadui, lakini pia mnacheza na Ihefu na Prison. Bonge ya mechi ambazo ni ngumu kwa upande wenu. Prison wame kazi ya Simba, lakini pia na nyinyi mnaenda kucheza. Unawaambia nini sasa wanayanga kuelekea kwenye mechi hizo ili kuhakikisha mnaondoka na alama tatu?
Kwanza mimi niseme jambo moja. Kiukweli kwa style tunaoenda nayo sina hofu tena kwa kuihofia Mwadui. Yaani siwezi kujenga tena hofu. Japo tunaelewa mpira una matokeo matatu. Na sisi mashabiki wa Yanga asilimia kubwa tunakuwepo tunapokea matokeo kwa staili yoyote. Kwa mfano tukitoa suluhu, japo tunatengenezaga malalamiko, tunaonewa, lakini kuna muda tunaona kabisa hii suluhu pengine sio wenyewe tumesababisha. Lakini hata ikitokea tunafungwa, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujapoteza mchezo. Lakini hata ikitokea tunafungwa, sisi wenyewe tunasema kabisa hii mechi tumefungwa kutokana pengine labda performance ya wachezaji wetu haikuwa nzuri sana. Lakini kwa style ya timu yetu inavyocheza na mabadiliko ya kadri na kadri, mimi na imani tunaenda kupata matokeo na sina sababu ya kumhofia Mwadui. Na sio Mwadui, hata EF tunaenda kukutana naye. Tumeonyesha tuna spirit nzuri kwamba tuna msemo tunatakiwa tuutumie sasa hivi. Ajai na aje. Yaani ajai na aje yoyote, ajai na aje, hatuchagui. Ajae atoki mtu, ajai na aje.
Yanga hii hatoki mtu.
Yaani mimi kwanza naomba Mungu dirisha lifunguliwe. Naam sana na huyu Saido.